Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada ZUCHU ameweza kumjibu Romy Jons. Ameweza kumjibu Romy Jons baada nimetoka kuletea story kuwa Romy Jons bwana amemfuata ZUCHU na kumuuliza kuwa umeiona video ya DIAMOND Platnumz akiwa ana kiss na Fantana kwenye filamu yao mpya? Unaona bwana, so hilo lilikuwa ni swali la Romy Jons, ambapo nimetoka kuletea maoni ya watu wengi walikuwa wanamshangaa Romy Jons kwamba ni mtu fulani mchokozi mchokozi sana na nini, unajua zile. Yeah, so story ilianza hivi. ZUCHU aliweza kuposti picha kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini kule mwisho akawa ameambatanisha na video ya msanii akiwa anaimba matusi na nini, anasema fu fu fu. So ile video watu wakachukulia kama ni jibu mojawapo ambalo ZUCHU kaweza kumtupia DIAMOND Platnumz kwamba I don't care fu, unajua zile. Sasa Romy Jons akaja akamuuliza ZUCHU kwamba umeangalia msimu mpya wa filamu ya DIAMOND Platnumz? Maana yake ni kwamba Romy Jons anataka ZUCHU aoze kuona. Anamuuliza, je, umeweza kuona pia kila ambacho DIAMOND Platnumz alikuwa anakifanya kwenye msimu mpya wa show yao ya Young Famous and African? DIAMOND Platnumz mla na kiss na Fantana, tena deep kiss kabisa hadharani. Sasa ZUCHU akaja akaona ile na amekuja hapa na kumjibu Romy Jons kwa kumwambia kwamba nimeshaangalia mwaya, so tell him I said F you. Unajua zile kwamba Romy Jons, nimeshaangalia mwaya, so kamwambie huyo kakaako kwamba nimesema F you. Kwa hapa manake ZUCHU bado anazidi kudhihirisha kwamba kila ambacho ameweza kukiposti ndo hivyo. DIAMOND Platnumz ametukanwa huku na mwanamke wake kwamba F you. Akaja akasema kumekucha, shemeji kamtukana shemeji. Anasema ila inauma sana nyie kudeti msanii, kazi sana. Kwa sababu kwamba da ndio maana kuna watu wanashindwaga kutusaidia tukiwa tumekumbwa, kwamba tukiwa wakubwa. Anasema hatuheshimu yeyote mbele yetu. Huyu akaja akasema kwamba issue ya kimahusiano hiyo. Sasa kwamba hajatukana shemeji, tafasiri vizuri wewe. Huyu akaja akasema kwamba hata mimi nimeshangaa jamani, elimu ina umuhimu. So huyu yeye alichokimaanisha, alichokiandika huyu, kuna comment hapa ya watu wamejaribu kuivavaa baada ya huyu kusema kwamba shemeji kamtukana shemeji. No. Ni kwamba ZUCHU amemtukana DIAMOND Platnumz kama kumjibu shemeji yake, au sio, ambaye ni Romy Jons. Huyu akaja akasema ZUCHU anaramba shavu, wenzia wanakula mdomo. Do. Huyu akaja akasema kwamba mwenzenu anajua kucheza, wenzenu wanajua sana kucheza na akili zenu. Anasema kwamba utakuta ZUCHU hajawahi hata kulala na DIAMOND Platnumz, sababu mnapendaga sana kufuatilia maisha ya watu, wanacheza na nyie kweli kweli. Huyu akaja akasema tunapenda kuchezewa, ndio maana na sisi hatuishi kuwafuatilia. Huyu akaja akasema kwamba mnaumizwa vichwa wenyewe, hao jamaa wanajua na wanajua tena na wanajua wanafanya nini. Huyu akaja akasema ya hiyo inaitwa showbiz huku kwetu Marekani. Okay. Huyu akaja akasema kwamba kwanza hilo jibu naona halijamtosha, amuongeze tena. Huyu akaja akasema kwamba hana mudi leo ZUCHU, naombeni jamani mumwache. Huyu akaja akasema nani kakwambia walikuwa wana date? Anasema kwamba hao jamaa wanajua tu ku play na sisi. Wanajifanya kama wana date lakini hata wa date. Huyu akaja akasema bongo mnapenda sana kulamba. Huyu akaja akasema ngoja kwanza ni okay, kwa sababu kwamba DIAMOND Platnumz anasema kwamba du. Huyu akaja akasema kura chuma hicho. Anasema we ni hatari sana kichwa hicho. Tupo live kama hawavumi lakini wamo. Okay. Huyu akaja akasema ona nacheka kama mazuri jamani. Huyu akaja akasema ZUCHU na ulimi una liulimi lirefu. Okay. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema no risk no reward. Anasema kwamba kiukweli nashukuru sana mam. Okay, hapa matangazo. Huyu akaja akasema ndo atakoma yeye, analamba tu analamba juu wenzake wanazama ndani. Huyu akaja akasema kwamba Marioo na Paula ni aibu, wamepost Insta story. Okay. Huyu akaja akasema kwamba tutumie maoni yako maana ulivyohudumiwa na wafanyabiashara wa mitandaoni. Okay, sawa.
Akaja akasema hadi ndevu alikula lakini wapi? Anasema wanaume da. Akaja akasema kwamba alitumwa, aliishia kujisifia kifua sasa anajuta. Kwamba bwana Zuchu ameishia kujisifia na kifua na nini, lakini sasa hivi anajuta. Huyu akaja akasema ndugu, hii video inatupa miemko sana ise. Kwa sababu kwamba si aliambiwa atunge na nyimbo, akatuchamba sana mpaka na Kindarokole. Anasema leo kiko wapi? Huyu akaja akasema kwamba nyie akatoa na kofia kabisa, alidhamiria sio vya bahati mbaya. Kwamba Diamond Platnumz alikuwa anatoa mpaka kofia kuonesha kwamba bwana amedhamiria na sio bahati mbaya. Do kazi kweli kweli, lakini ndio hivyo. Wanasema kwamba Zuchu asiwe na shida kwa sababu ile kitu ni scripted. Manake ni script ambayo ipo imeandikwa na nini, so wao wanakuwa na flow mle. Kwa hicho ambacho Diamond Platnumz akaweza kukifanya manake ni kwamba ni agizo kutoka kwa director, au sio? Ya kwamba bwana sasa hivi ni muda wa kukiss, basi ni deep kiss na nini na vitu kama hivyo. So Zuchu anatakiwa apunguze hasira, asiwe mtu wa hasira hasira na nini, aelewe tu kwamba bwana hapo wako kazini, anatafuta pesa kwa ajili ya familia yao ya baadaye. Leo na kesho kutwa Diamond Platnumz anapata huko mahela madoo ya kutosha, analeta nyumbani, watu wanafurahia pamoja. Ni kitu kizuri, au sio? Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba wanataka kuachia nyimbo hao ndo zao. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema itakuwa ameandika thanks you, kwamba atakuwa ameandika thank you. Sio hivyo ninavyofikiria. Huyu akaja akasema labda msanii mwanamke mwenye hela amuoe msanii mwanamke, amuoe msanii mwenzake mume ambaye hana hela, ndio kidogo atakuwa hakuna matukio. Sawa.